Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa asadallahu awqatakum wa kullu am wa antum fi alf khair insha Allah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'd, hapa leo tunazungumzia kuhusu masala ya mongokaa na miraa. Kitu cha kwanza tunataka kuwapongeza pamoja na kuwashajiisha viongozi wetu wa pwani kwa jumla, wakiwemo magavana, wakiwemo maseneta, wakiwemo ma MP, wakiwemo woman rep, wakiwemo ma MCA. Kwa wote wameshirikiana pamoja ili kupambana na janga hili la mongokaa na miraa. Watu wamesahau tofauti zao za kisiasa kwa sababu hili ni janga la umma. Tumeona mirengo mbalimbali, lakini imeshirikiana mahali pamoja katika kupambana na janga kama hili, na inshallah Mwenyezi Mungu atutilie taufik katika mambo haya. Pia ndugu zetu pia kutoka North Eastern Province nao wameshirikiana na sisi, tumeona habari zao, akiwemo yule mama wa Wajir ametoa speech yake mzuri sana kukataa mambo ya mongokaa na miraa katika sehemu yake anayowakilisha. Pia tunampa pongezi mheshimiwa waziri wetu wa usalama Bwana Duale, naye pia ameiona haki na amesimama na haki, na inshallah Mwenyezi Mungu atutilie taufik katika misimamo hii kuliondosha janga kama hili. Pia tumpa pongezi mbunge Maalim ambaye naye ametoa statement yake mzuri sana na kukataa katika sehemu anayowakilisha masala ya miraa na mongokaa. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba mimi nataka kuhusia, kuna watu hupotosha potosha, hutoa ma statement ya upotofu. O, nyinyi mwakataza mongokaa, mmeona mongokaa tu, hamuoni mangine. Yapi mangine yafanywayo official kama mongokaa? Asili ya sisi kuupinga mongokaa na kuupiga zita mongokaa pamoja na miraa ni zitu zimekubaliwa, zauzwa rasmi, zauzwa officially. Kwa hivyo tumejitokeza wazi kuzikataa zitu hizi. Hayo mangine ya kina brown sugar na cocaine na bangi, hizo ni zitu zimekataliwa nyaka na zijaka, hazikukubaliwa yana wala yeo. Kwamba sisi mbona hatuzitaji, tushazitaja na tutazitaja na kila siku zatajwa. Lakini sasa mafisadi ni wengi, ingawa sisi twazipinga kwa nguvu zetu zote, zapitishwa kwa njia ya panya wanavyosema wenyewe. Lakini bangi ukipatikana nayo utashikwa na utashtakiwa, brown sugar ukipatikana nayo utashikwa na ushtakiwe, na cocaine kadhalika, na zote hizi ambazo kwamba ni mukhadarat ambazo hazikuhalalishwa, zote ziko katika kategori ya kukataliwa na zimekataliwa na umma, na sote tumezikataa na tutapiga makelele kila wakati. Lakini mafisadi ni wengi, na inshallah Mungu atawashinda kwa ufisadi wao. Lakini msinene kwamba oh, mbona nyinyi mongokaa tu, mongokaa tu, mbona haya mengine hamuyaneni? Twayanena tangu wewe huyazawa, yanenwa hayo, hayakwanda kunenwa yeo. Kwa hivyo kuna na shekhe mmoja naye ametoa maneno ya upotofu ambayo kwamba hatukubaliani naye, kwamba oh, mashekhe nyinyi mwapiga makelele miraa, mbona hamzungumzi habari ya ushoga? Lini twalikubali ushoga? Hayo ni maneno ya upuzi kabisa yasiokuwa na msingi, kwa sababu watu hapa wako mbioni Kabla wewe huyazaliwa shekhe, wewe ujiitao shekhe, watu wakataa mambo hayo na wayapinga na wayazungumza kwa nguvu zote, nguvu zote kuyapinga. Na hivi sasa yamepongia mijini na kutangazwa rasmi kutaka mambo haya yafanyike. Hii channel ya Abu Shuraim imekusanya mashekhe mara nyingi sana na kuzungumzia habari kama hili, kulikataa janga kama hili, na mpaka kesho lakataliwa, na kila wakati watu wazungumza kupinga jambo kama hili. Mimi nakushangaa ndugu yangu kuzungumza kwamba mashekhe ni wanafiki, hawazungumzi mambo ya ushoga. Basi pole sana, sisi hatukufundishwa kutukana, lakini utatufanya na sisi tutukane. Kwa hivyo tunavyojua mashekhe wetu wote kwa jumla walani kitendo cha ushoga, walani kitendo cha usago na machafu yote sisi tuelani. Umalaya tunaulani, na kila sampuli tunafanya ya kukataa mambo maovu. Na leo tumeingia kwenye mongokaa na miraa, kwa sababu ni zitu zimekubaliwa zauzwa officially, twapigana zifungwe, hakuna ruhusa kuuzwa zitu hizi kwenye miji yetu. Na alhamdulillah hata huko bara kuna wenzetu wamejitokeza viongozi kadhaa kulani na kukataa mambo ya mongokaa na mambo ya miraa. Kuna wenyewe huko bara pia nimeona leo video wanawake wamekwenda kuvamia shamba na kukata kata miti ya miraa na miti ya mongokaa, wapiga kelele kwamba waume zao wapotea katika zao kama hili. Alafu nataka kumpongeza na kumuomba ashirikiane nasi ni makamu wa rais wa nchi hii, Bwana Gachagua. Mimi nampongeza sana kwa kazi yake mzuri kule kwao. Anajaribu sana kuziwia tembo haramu, na kila mara huwa akiamrisha watu washikwe na limwagwe ile tembo haramu, na mwisho ametoa amri kwamba chifu yoyote area yake lao kutapatikana tembo haramu kama hilo, basi atafutwa kazi. Kwa hivyo tunakwambia Bwana Gachagua, na mongokaa ni sawa na hilo tembo haramu unalolikataa wewe kwako. Tusaidie kitu hiki kiondoshwe katika nchi hii ya Kenya. Na tuwaambia wakulima wa mongokaa, wakulima wa marungi, kuna mazao mengi ya kupandwa na ardhi zenu mzuri, mwaweza kulima chai, mwaweza kulima kahawa, mwaweza kulima ngano, vitu vingi sana vya kulimwa, na soko iko wazi Mombasa, chochote mkietacho sisi tutakipokea, hatuna ubaguzi na mtu. Lakini masala ya mongokaa, masala ya miraa, masala ya ushoga, masala ya usago twayalani na twayalani kwa nguvu zetu zote. Mtu asitutuhumu kwa jambo hilo kabisa. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.